Mheshimiwa Ntale, ningependa kukupa taarifa kwamba umesema Chama cha Mapinduzi ndio cha pekee kutoa fursa kwa watumishi wa umma. Jua kwamba tulikuwa tuna mbunge anaitwa Dr. Swali Semesa, alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu, alikuwa ni mbunge wa Chadema. Kulikuwepo Mama Limo, alikuwa ni kansela wa chuo kikuu pale, alikuwa ni mbunge wa Chadema. Mimi peke yangu nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam ni mbunge from the opposition, kwa usipotoshe, na wengine wengi.
Historia hiyo. Mheshimiwa Jane Jerry James Ntale, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa, naomba nisiipokee hiyo taarifa. Kwenye Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kimetenga nafasi mbili kabisa kwamba ni nafasi za watumishi wa serikali kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi, na humu ndani tuko wawili, mimi na Dr. Alice. Sipokee hiyo taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongelea sheria ya recategorization. Sheria hii Mheshimiwa Spika, kama haijaumiza mtumishi yote aliyohumu, itakuwa imeumiza mtoto wako au mpiga kura. Mheshimiwa Spika, ile sheria mtumishi akijiendeleza, akiomba kufanyiwa recategorization, anashushwa mshahara na kwenda kuanzia kwenye cheo kile cha wale wengine waliopo. Binafsi Mheshimiwa Spika, sisi hatupingi mtu kwenda kuanzia pale wanapoanzia wataalamu wale, lakini aachwe na mshahara wake, kwa sababu nimefanya kazi Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kila mtumishi ana budget line yake ya mshahara. Huyu mtumishi hakuna anapoongeza bajeti, mshahara wake unakuwa ni ule ule, alichobadilisha ni kada. Niombe hiyo sheria management ya utumishi wa umma mkaiangalie. Mheshimiwa Jenista ni shahidi, tumekuwa tukikulilia kilio hiki cha sheria hiyo, inaumiza sana watumishi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna na miundo ambayo sio rafiki tena kwa watumishi. Leo hii Mheshimiwa Rais tunamshukuru ameunda Wizara ya Tehama, lakini kwenye muundo wa ma executive assistant ambao ndio wasaidizi wenu bado wamekamatwa na hati mkato. Mheshimiwa Spika, naona muda umeishia, lakini nitalileta kama swali. Naomba kuunga hoja mkono.
Huyo ni Jane Jerry James Ntale. Esther Matiko alifikiria atajaribu maji marefu haya.